That well, even the bracelet, vitu kama hizo.
The bracelet is my kismat. I owned almost three quarter of properties Mr. Mukisa on head.
Head.
Yeah.
Na sasa hii mali ilifikiaje? Because the next thing, Maxwell alikunyang'anya, alinyang'anya Shiba bracelet, sio?
Naam.
So after kumnyang'anya akapata mali pia.
Akapata mahali.
Sasa who is the origin of this bracelet? Ni wewe ama ni yeye? Because yeye alisema ni yake.
Bracelet is mine.
So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I say this is the best online platform. Penye tunaekeleanga ukweli juu ya meza. So guys, mazee, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, subscribe, subscribe. Shikanisha dots, mazee ziweke pale hivyo kwa comment section. Usiogope kusubscribe. Guza hiyo kitu saa hii. Niwaambia actually tuko karibu sana kupata justice because we have Kabaka himself. Na Kabaka sisi ni amekuwa pale hivyo hizo enzi za kitambo. It is a high time atuambie ukweli na atuambie what really happened because sisi hatujui, hatukukuwa hapo, but Kabaka on his side anasema that nataka mali yangu nipatiwe. Alafu tena Maxwell alikuja pale hivyo akasema that if you want to know the truth, stay with Kabaka's family. Tena KIVUMBII ingine tukapata pale hivyo, Maxwell anasema that Kabaka ndiye ako na mali yake, na Kabaka tena tukaona pale hivyo ameevolve mpaka koti, ameripoti. Tumeona even the judges and the lawyers wameingilia story yake, so it is an achievement and we hope kila kitu itakuwa fresh na itakuwa fine. So guys, keep subscribing, keep doing your thing. Tuko almost, almost. But guys, before we continue, I want to clear the air about there's a video I posted yesterday about 1 minute maybe, about the Steve and Shiba issue tukiwa pale hivyo Nakuru, because actually nime travel all the way from Nakuru nikakuja hapa hivi Nairobi to at least to continue my stuff, because nakumbuka last time nilikuwa huko, but jana vitu zilierupt pale hivyo. It is the moment that Shiba slapped Steve live on camera pale hivyo Nakuru, but we hope that vitu zao zitasolviwa na zitakuwa fine. So guys, let us keep tuned, let us keep hoping that all is well. So guys, thank you so much for your time. I always appreciate. With me, I'm with Kabaka Mutesa, Kabaka son of Mutesa. Welcome on set.
Yeah.
Uko vipi?
Mi niko chonjo.
Uko chonjo kabisa.
Niko chonjo kabisa.
Naona sasa hivi umechangamka, hata muuze mtu sema ulikuwa mahali kwingine.
Mungu mkubwa. Mungu ni mkubwa bana. Mimi nimemeza dawa, nikadungwa mashindano. Nilikuwa karibu kufa.
Wacha.
Nilikuwa karibu kufa.
But all is well.
Majaribio. All is well. I've been going through temptations, I don't know. You know, mpaka sasa sasa nasikia tu yaani Mungu wangu yenyewe amefanya kitu.
Mpaka saa hii unasikia tu uruke tu hivyo. Amefanya ile kitu.
Amefanya ile kitu.
Asante sana. Kabaka, nikuulize. Pale hivyo jana na juzi tumeona mlikuwa na Stano pale hivyo, mnaongelelea kitu very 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 sensitive. But tukiangalia kwa umbali tunaona kuna information mingi sana pale hivyo iko chini ya maji yenye uko nayo. And since wewe ndio ulikuwa that time, what is the big point ati tena Daba ndio huyo amehusika na kifo cha baba nani, tena Mukisa is alive, what is happening? Hebu tuelezee vipi?
Hii mambo,
Tuanze pale kwa ile shooting ile.
Naam. From the scene of shooting, I was even a victim.
A victim?
Yeah. You see,
Wa director, unaona hii?
this is nilishutiwa hapa.
Ulishutiwa hapa. Wa.
Unanielewa?
Unaiona vizuri director?
Unanielewa?
Wa. Umeicapture?
Nilipigwa risasi hapo.
Is it good? Ulipigwa risasi hapa hiyo time kulikuwa na shooting.
Hapo hapo. Na shooting.
Umeicapture?
Tulikuwa mimi.
Umeipata? Okay, aha.
Hiyo wakati tulikuwa mimi. It was a bull, risasi.
Hiyo ni risasi ilikuwa ilipita ama ilipita hivyo?
Ilipita hivi. Unajua alikuwa from mbele yetu. Yes. So tulikuwa mimi, Mukisa and Damba and the Tanzania. So the shooting when it erupted, Mr. Mukisa was shot in the legs, kwa miguu.
Kwa miguu eh? Huku kwa magoti goti.
Hata hakuguzwa goti. Alipigwa hizi za hapa kwa thigh.
Huku hivi eh?
Kwa thigh, risasi tatu.
Tatu.
Tatu. Sasa mimi wakati nilipigwa ile kushtuka nikaanguka nikafaint.
Wacha.
So Mukisa kwa gari akabaki hapo peke yake. Magud Samaritan ndio alikuja kumchukua akampeleka hospitali.
Na Mr. Damba na the Tanzanian how wali escape. I don't know how they escaped. And there is no one who had a gunshot. Yeah.
Were you the only one involved in that gunshot, as in wewe ndio ulipigwa risasi ama?
Mimi peke yangu na nani Mr. Mukisa. So Mukisa after kupelekwa hospitalini, ile hospitali ilipelekwa, pia mimi nikachukuliwa na Good Samaritans wakanipeleka pale pale.
Na Kabaka, nikuulize, last time tulikuwa na wewe ulisema that ile time that hiyo wakati wa shooting, eh? Ulikuwa hapo hivyo ukabaki na maiti ya Mukisa. Hebu clear the air about that ndio tuelewe kulienda aje mpaka mkaenda hospitali.
No, mimi hakuna vile ningebaki na maiti nini ati mwili ya Mukisa. Mukisa is not dead. Sasa nitabakiaje na mwili? Yeah.
So pale hivyo ni vile ni kufaint after bunduki ama Ile kukua unconscious?
Ilikuwa ni kufaint. Una unconscious. Unajua ile kitu, unajua iko na ile impact plus ile sauti na ni sumu na ni kitu uko na expect.
Ile ya bunduki.
So after Mukisa kupelekwa hospitali, mimi nikafuata huko.
Ukafuata ukapeleka huko pia.
Nikapelekwa huko pia. After kufika huko mimi yangu ilikuwa ni kutolewa risasi.
Yako haikuwa wasi.
Haikuwa wasi.
Ni ile tu risasi.
Mukisa zake zilikuwa zitolewe tatu. No, after that kukakuwa nikapata information. Nilikuwa tu hospitalini, katika political arena you must have spies. So kuna mtu alikuwa na spy for us. Akakuja na ripoti kuna watu wako after us. Mimi na Mukisa. Sasa mimi after kuwa released niende nyumbani, ikakuwa Mukisa hawezi lala kwa hiyo hospitali sababu ashajua.
Oh, pia yeye alijua kuna watu wanamfuata.
Nilimweleza. Nikaita wale madaktari wenye walikuwa na mtibu, nikawaeleza. Mshamtoa huu meni huyu marisasi, marisasi, hiyo tuseme ni first aid.
Mukisa risasi ya miguu, eh?
Asafirishwe moja kwa moja. Alikuwa tajiri. Ana ndege zake, ana mali nyingi kwa ufupi.
Na ulikuwa umesema hii familia ya kina Maxwell, it was like a royal family in the community, right?
It was a royal family in the community. Hao watu ulikuwa yani ukiwa na shida yote unaenda wanakusaidia. Wamesaidia wengi. Me among them. Yeah.
You was one of the people mwenye alipata usaidizi from that family.
Usaidizi kutoka kwa hiyo familia, from that family. Because babu ya Maxwell, babu ya baba Mukisa, sasa babu ya Maxwell ndio alinisomesha.
Ya Max, ya Muki, ni baba Mukisa. Oh, aha.
Babake Mukisa.
Baba Mukisa. Baba anaitwa aje?
Mukisa
Oh, Mukisa.
ndio amenisomesha. As kwetu familia yetu ikuwa nzuri vile kimfuko.
Kimfuko.
So akachukua hiyo jukumu. Na sababu nilikuwa napenda masomo na yeye pia alikuwa ni mtu mwenye kutaka kujua akili ya mtu anafikiria nini. Akisha kuangalia juu uko na talent fulani, anakusupport.
Anakusupport.
Yaani anapenda mtu mwenye amejitolea kwa act na kuperform. So alinisoma akaona huyu mtu ni msomi. Akanisomesha, akanishika mkono mpaka nikamaliza shule. Kisha baadaye nikaandikwa kazi na kijana yake Mukisa. Yeah, as a taxi driver.
Na niulize, tumetoka pale, lazima atoke kwa hiyo hospitali aende hospitali nyingine, kulienda aje?
So after that, mimi kabla niondoke, nika make sure the transfer of Mr. Mukisa to an hospital abroad in support of a private doctor ambaye alikuwa ni wa familia.
Alikuwa daktari wa familia.
Wa familia. So Mr. Mukisa, for your news, is alive. Who buried Mukisa? They buried a ghost of Mukisa.
Hakuwa Mukisa.
That was not Mukisa.
What?
That was not Mukisa, because see, as we are talking with you now, can I tell you, yesterday, yesterday afternoon, I communicated with Mukisa.
Yeah. You come with Mukisa.
I communicated with Mr. Mukisa. We talked over 1 hour. He showed me how he is well.
Doing good. So anytime Mr.
Anaweza patikana, eh?
Mukhisa, he will be coming back.
Wa, na nikuulize, what about the family ya kina Maxwell, the bibia sasa, mama Maxwell that is, how was the relationship between that family? Mama Maxwell sasa.
Mama Maxwell, by the way alikuwa ni wale wake wale masumbufu, wacha niseme masumbua sumbua, wale waridhiki.
Sumbua.
Hakuna ule mwanamke hakuna ile kitu amekosa, wanielewa? Yeye mara akitaka ndege, Mukhisa anaenda anunua ndege. Akitaka limousine, Mukhisa aendea limousine. Sasa washindwaje? Huu munge anataka nini?
Anataka nini? Alikuwa anapatiwa kila kitu.
Alikuwa anapewa kila kitu, hakuna kitu mpaka security. Sasa washindwa huu mtu ni kisirani ya kuzaliwa ama ni ya kujifanya, unaona? Sasa ikakuwa hiyo familia kuna zile mapanda shuka. Mzee ana shida, kuna ana si mkorofi mzee mwenyewe, lakini mama kisirani, mara kwa mara ametoroka,
Wacha, alikuwa anatoroka anaacha bwanake.
anaacha Mukhisa, anaenda anajificha, anajificha. I remember akiwa na mimba ya Maxwell aliyepaka akarudi kama amebakisha one month to give birth.
Wacha, akaenda wapi?
Yeah. Mimi unajua Mukhisa alikuwa my close friend na alikuwa na siri nyingi sana zake. Wakati nilimkuta kwa ofisi yake nikamhoji, "Mr. Mukhisa, can you purify to me? Have you investigated your wife where she was?" Kaniambia, "Yeah." "Okay. Where was she?" Ameniambia nilikuwa kwa mama yangu, kwa mama yake.
Kwa mama yake. Mama Maxwell sasa.
Mamake sasa
Oh, mama ya bibi yake sasa.
huyo sasa. Sasa mara ya pili akarudi akatoroka, akatoka tena after giving birth,
Tena. Hey, hey. Na hiyo ni after amepata mtoto.
after kupata mtoto.
Na mtoto alipata akiwa kwa Maxwell ama akiwa kwao?
Alipata akiwa kwa Mukhisa. Mukhisa ndio mwenye kumpeleka hospitali, hospitali ya kifahari sana. Baada ya Maxwell kufikisha miaka 3, mama akatoroka.
Tena.
Lo lo, sasa atulii bwana.
Hatulii.
Maxwell ni kijana mdogo,
Mchanga 3 years, that's a very young kid.
so ikakuwa relationship yao tangu that time hajawahi onekana na hajulikanagi kwenye yuko, but ile kitu iko, kuna wale ma advocates na ma lawyers wa familia hao, unajua wanakuanga very much sensitive. They know the whereabout of the woman, but katika rich families, those royal families, their mambo zao zinakuanga very secret, za siri kabisa.
Ni za siri kabisa.
Kabla mtu aje kupasua barika itachukua muda, itachukua muda.
Itachukua muda. Na hiyo familia nikuulize, tangu upatikane uanze kupona kurecover kabisa, have you thought of at least kama basi, because niliona pia umeinvolve lawyers kwa about your property, imefikia wapi?
Mimi nishafile kesi and I want my properties back. Soon they will be back. I will recover my properties. And the lawyers have given the job. They are professional lawyers. So I don't see any quarrel from any corner. No. I'm just after my properties.
Unajua hii mali, let me tell you something, eh? Maxwell alikuja akasema that mali ni yake. As in you own nothing kutoka kwa hiyo familia. Let me ask you a very sensitive question. Because ulikuwa very close to Mukhisa na mlikuwa good friends, like mlikuwa ni kama age mate ama osu wenye walikufunza ni his like babake, sivyo?
Edmonds. Babake.
So let me ask you, ni wewe ulikuwa inherit the reign of that political journey ama ulikuwa ukae nayo upatie Maxwell?
I had a bracelet that was given by a German. And the German came in Kenya as a scientist. But for real, he was not a scientist.
Sababu mimi ndio nilimpa makao. Miezi mingapi?
Yeah, anaitwa James White.
Mitatu. James Whitney.
Oh, yeah.
Yeah, of course. A German. 3 months. So this man came as a scientist, but he was a political broker. He's a politician in his own country.
In his own country.
Yeah.
So yeye alikuwa kama ni yule broker wa politics.
So he was coming, you know, Mr. Mukisa, a rich man deals with a rich man.
Exactly.
So alikuwa amekuja in support of finance during the campaign and advice of how to campaign and to clinch the governorship. So the man, after that, he went back home. Yeah, of course.
What a bracelet.
So bracelet, I took it to my youngest daughter, a very loving daughter, Shibe.
Shiba, Shiba.
Shiba. Do you know she was young by that time? So nilienda nikaipunguza punguza, nikamvalisha, ikatosha.
Katosha.
Kana na hizo pisi zingine kazitupa.
Kazi tu.
Mali nilitupa hata saa hizi venye tuongea na wewe, swamp moja kubwa ambayo imezingirwa na serikali.
Nilisikia
Huko ni kwa watalii. Sasa hiyo tourist Rubigi Swamp.
Nilisikia sijui inaitwa Rubigi. Ni Rubigi?
So that's a tourist attraction center. Watalii wanasafiri huko kila siku. So after that, I just started getting cash, getting properties, getting whatever. Yani it was through the magic, the bracelet.
Through that sasa the magical the bracelet.
So after that, I said that because the Mr. Mukisa family educated me, I wanted to do job free of charge. I didn't want anything to pay me.
Like ile kurudisha mkono.
Kurudisha mkono. But you know, these royal families have priorities. Sheria zao ni sheria ni kali.
Ni kali.
Huyu mtu yeye akusaidie, atende wema, aende zake.
Exactly.
Yeye malipo angoje kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu.
So ilifika wakati naambia Maxwell, we kuwa mpole kijana, umalize shule. Babake Mukisa namwambiaje? Si wache mimi nikufanyie kazi bila malipo. Akanieleza ndio unaweza kufanya, lakini kulingana na sheria ya familia hayaturuhusiwi. So I had nothing else.
Sheria zilikuwa gani? Ukifanya kazi?
Sheria ilikuwa ukifanya kazi pewa haki yako. Unaona? So I had nothing else to do and I kuitikia, and I was not ready to leave the family.
Kuitikia tu malipo.
So I worked for them.
So does that mean that within that short period of time you obtained that well, even the bracelet, vitu kama hizo?
The bracelet is my kismat. I owned almost 3/4 of properties Mr. Mukisa on head.
Head.
Yeah.
Na sasa hii mali ilifikiaje? Because the next thing Maxwell alinyang'anya Shiba bracelet, sio?
Naam.
So after kumnyang'anya akapata mali pia.
Akapata mali.
Sasa who is the origin of this bracelet? Ni wewe ama ni yeye? Because yeye alisema ni yake.
Bracelet is mine. And as for now we are talking, Mr. Maxwell is vying for governorship.
Governorship, na alianguka.
Na akaanguka. And that bracelet is mine, so he was using my money
You managed to kufanya politics.
kufanya politics.
So that means Maxwell anataka achukue mali yako yote, that bracelet, ndio again ile kabisa.
Yeah. Yeah. Ile kabisa.
Na hapa kwa mamake, unajua kuna mali hatujakupata vizuri Mr. Kabaka. Hapa kwa mali ya sorry, anaitwa aje huyu kijana Maxwell. There's something Maxwell alisema that aliambiwa na babake Mukisa, if you want to know the truth, stay with Kabaka. Ukweli gani?
Ukweli ni kuwa hii mali ya Mr. Mukisa, it's a chain of properties. And you know Maxwell, he was a very young boy. So he had no secrets, top secrets about those properties. Sasa ilikuwa mimi ndio awe mpole kwangu, nimuelekeze kinagaubaga Sababu mimi ni mpaka siri za signature ya benki
Ulikuwa unazijua.
nazijua hizo Maxwell hana.
Yeah.
So
So ndio maana aliambiwa akae na wewe to know the truth.
akae na mimi ajue ukweli. And I was ready to help the boy, and even now I'm ready.
But akakuwa kichwa ngumu.
So the boy, I went out of his mind. Yeah, you see. Sasa ukapata kijana eleweki, lakini mimi sina ugomvi naye and I'm ready. If he comes, I will help in a good way as a willing father, because
In a good way. Na uliniambia pia ulimfunza.
mimi pia nimemsomesha, nimemsimamia tangu babake aumia tumsafirishe ng'ambo, mimi ndo nimbaki na Maxwell
So that means mamake alimwacha akiwa 3 years.
3 years na akapotea, na akapotea.
Na akapotea. So hii wakati wote unajua kuna sometimes mimi Maxwell tumesoma na yeye. So kuna time alikuwa anakosekana like a month. Hivyo hakuji shule, hatujui kama ni fees, as in hatukuwa tunajua ni nini kilikuwa kinaendelea, ni nini ilikuwa shida.
No, Maxwell was running crazy. Ni tunaita upuzi.
Upuzi.
Cause mimi wakati nilikuja kuadmit Maxwell katika campus, I paid everything for those all good years.
Everything.
So it was not ready to be sent home for lack of anything.
Yani the whole semester ilikuwa paid zote.
Paid zote. So this boy, sometimes I'm being called by the principal. "Hello, your boy is not seen at the campus.
Hayuko shule.
Hayuko shule." Namuuliza ameenda wapi? Nikienda nyumbani napata gari moja hakuna. Ah, najua Maxwell amechukua gari. Namaliza siku 3 4, Maxwell arudi.
Arudi.
Namuuliza Maxwell, kwa nini mbaya shule?
Rada.
Ananiambia mimi ba mdogo huko shule kuna mambo yanisumbua. Namuuliza mambo gani bana? Mimi nakueleza soma kwanza umalize masomo uje nikupeleke na program, sababu we bado kijana mchanga na tunakutegemea kesho, tunakuhitaji kesho uwe kiongozi shupavu.
Nyanam. Nyanam. Na shujaa
Ile nafasi ilikuwa babako, wewe kitu wa kwanza, tuko tayari kusupport uende kwa ile position of governorship.
wamshike mkono kabisa.
Ndio sasa hiyo sasa alikuwa anasimama akaanguka.
So that means hii familia ilikuwa ni kama ya leadership
Ilikuwa ni familia ya leadership,
na iko bado kwa political journey hizo zote.
political arena, very brave politicians, yeah, and very keen, yeah.
So hapa Maxwell ni stress ama ni nini?
I think sometimes unajua ilifika wakati huyu kijana akaanza kuniuliza maswali and zile swali alikuwa ananiuliza sometimes ni swali sensitive, yani "Mr. Kabaka, where did my mother go?"
Oh, kalikuwa kachanga that time hakuwa anajua.
Hakuwa anajua chochote, alidhani labda mama ameenda bafu atarudi kwa soko.
Ama ameenda kwa mama wengine huko.
Namweleza mama atakuja, yuko tu shughuli za wamama. Aniuliza naye baba, namwambia, "Ah, baba yuko, baba yuko kazi." Naam.
Ndio ulikuwa na feature ile story.
Na najaribu kumtuliza akili yake ndio aweze concentrate na masomo because
Okay, wait. Ulikuwa unataka akuwe msomi kaa wewe?
alikuwa anataka kuwa msomi kama mimi, ndio tukiingia naye katika political arena isikuwe ni mambo ya kubahatisha, ni straight, ni kupeleka kitu pure, yani kitu clean, iko na kila kitu, ikisimama hivi mbele ya watu
Na ni straight. Anachangamka.
mara that. Yeah. So Maxwell, mimi nimekueleza Mr.
Use.
Juzi, I'm ready to help the boy.
You are ready.
I'm very much ready because one of the days his father will be back.
You'll be back.
Will be back.
So what about ilifikia wapi paka yani Maxwell anakuchua for over 23 I think that time ulikuwa mchanga, sio? Over 23 good years anakupoison. What was the point?
You know the boy, ni kama alikuwa anataka kurukwa na kichwa.
Sababu ya hizo mafikira, mara sijui mama muoni, mara baba, unajua alimueleza kana Kabaka yeye, and I think haikuwa kupenda kwake.
Kuliendaje?
Mimi ile kitu ilinisaidia madaktari wangu, sababu ile poison aliniwekea before iactivate kwa mwili, I had my personal doctors at that time present, and I knew there is something which will go to happen, something wrong, because Maxwell, the way he behaved that day, he behaved in
Na weird man.
a weird manner. So I was given the food, and I don't know how he made his way to my kitchen, but he was in the house. So in about half an hour, I started feeling like my stomach scrolling, scrolling. I called my doctors very fast. They were just there, and I have a clinic in my house. So they took me to the lab. They did their job. I relaxed there. For about 3 days, I was good. And Maxwell, that time disappeared.
After knowing what he has done, right?
He has done, yeah. After becoming good, I went for Maxwell. I knew where he had run to.
He used to run away and then
Yeah. I went for him and told him that, Maxwell, don't fear, be back home. You have not been chased away. Sina ubaya na wewe. Lakini
Whatever you did.
kilicho kufanya ufanye venye ulifanya, usirudie tena. Usirudie tena.
Usirudie tena.
Wewe ni kijana mdogo. Nimepitia mengi na babako, lakini akili kama hiyo yenye ya kushika, siku nyingine usije jaribu. Lakini karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Naam. Yes.
So ilifikia wapi tena? Alikuja akarudia tena mpaka akakuficha for 23 good years ama?
Self. Unajua katika hizo mambo za siasa wakati wa Uganda, hizo Baganda walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatafutana na matokeo ilikuwa ni kifo. Ukipatikana unauawa, kifo. So ilifika mahali sasa washajua hii property ni ya Kabaka, kule ni kwa Mukisa, hapa Maxwell amerithi hapa.
Mukisa.
Sasa ilikuwa ni kuwindana paka na panya, paka na panya. So for those 43 years I was on my own exile. Yeah.
What?
I was on my own exile.
But your condition was not that good.
Yeah, because of stress. Yeah, I had a lot of stress. And sometimes I was becoming sick.
So it was kind of depression.
Yeah, kind of depression.
23 good years.
23 good years.
What? Hey, na kesi yenyu imefikia wapi hii ya lawyers? I saw that you had some lawyers washughuliki hiyo shughuli ya mashamba ya property. Unajua niliona actually umefight, uliona vita ya kimwili uwezani.
Kweli, sababu huyu kijana ni kijana mdogo na kupigana na Maxwell hiyo ni kama kupigana na mtoto wangu, ambapo hiyo ni kama kumlaani. So niliona
Na unajua pia ako na pesa, so hapo kipiki hela hapo inakuwa trick.
ana pesa lakini afikii pesa yangu, sawa. So niliona badala mambo mingi, wacha nitumie sheria. Sheria ni kama msumeno, mkata mbele na nyuma, mbele na nyuma. Na ikishafikia sheria, hata uwe mkubwa kiwango gani, ikiamua kukukata itakukata. So for
Are you sure Maxwell ataitikia kukuja pale?
Maxwell lazima akuje, ashapewa summons na tuko about 3 months to come. Those properties of mine will be back, will be back 100%.
They will be back. 100%.
The ruling of the case is, yeah, of course, yeah.
Is that going? So tu mazuri yaja.
Mazuri aja yako njiani, hata Mukisa aja.
Hata Mukisa yaja.
Na what about the mother?
Pia Martha.
Ai! Unataka kusema tukipata Mukisa tutapata mama ya Maxwell.
Napata mama Maxwell. Leave alone that. My lone son Flex.
Flexi.
Flexi will be back.
You'll be back.
Because he has been so seen there at the streets of Nakuru.
Busy, busy. Exactly. Hata wako na bwana ya Shiba Steve.
Yeah, so Steve.
Steve, they are wanashughulika about the children's home. Walikopea hiyo story, eh?
Yeah, of course.
Children's home vile watapea watoto chakula nini nini. By the way guys, that is why you have not seen Steve. Hata kama uliona wanachapana huko na Shiba huko Nakuru, it is because of some, I don't know what it is, because mi niko Nairobi, I happened to stream back live there. So guys, msione kama amepotea vile. Even Kabaka can tell you that Flexi, Steve, they are doing a good, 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 good job pale hivyo Nakuru, and we are hoping that watakuja very, very, very soon. Watakuja very, very soon. So msione kama amepotea vile, ameacha bibi Nairobi, ameshughulika. He's okay na anafanya kazi smart. Na umesikia Kabaka amesema that the property will be back very, very, very soon. So guys, don't lose hope, keep focused until tupate ukweli penye iko. Kabaka, before we end the show, ningependa kukuuliza swali. Hapa penye Kabaka, Mukisa na wewe na bibi ya Mukisa walikuwa, Maxwell anakuanga na brothers and sisters?
Maxwell has no sister and has no brother. Yeah.
But what about the other wife? Nilisikia ako ndiye ako na watoto wengi ama?
The other wife. That is the first wife.
The first wife.
The first wife.
So pesa inaleta the polygamous family.
The polygamous family.
So kuna wake hata isipokuwa wenye unajua, kuna wengine hatujui.
Kuna wengine na huo bibi wa kwanza ana watoto watatu.
Watatu.
Watatu. Huyu wa pili, Mama Maxwell, ni Maxwell peke yake.
Peke yake.
Ndio maana unaona mzaliwa peke yake kuwa kichwa ngumu.
Alikuwa anapotea. Kichwa ngumu sana.
Ni kama kitinda mimba. Unaona kitinda mimba yoyote, kichwa chake wanga tu ngumu tu.
Yote. Kichwa imepeperuka huko jameni.
Naam, ni kama mtoto wa kulewa na nyanyake. Anakuwa kichwa ngumu.
Anakuwa kichwa ngumu.
Anakuwa kichwa ngumu.
Wa, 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 wa. And let me ask you. Kama basi Maxwell hana brothers, ako na brothers wa huyo bibi mwingine, sio?
Yeah, of course.
The step brothers.
Step brothers. Yeah.
So hao ndio hawashughuliki kupata mali ya babake ama?
No, those are busy doing their own businesses because huyu mama Maxwell sinakueleza ni sumbua
Yule mambo mke wa kukuja na kupotea.
kuja kupotea. Sasa hata huyu mke wa kwanza mwenye wale watoto watatu ilifika mahali, sababu wale vijana wake ni wakubwa, vijana wawili na msichana mmoja, wakaona hakuna haja ya kushinda wakifuatana na huyu mwanamke, na ni mwanamke anataka kuwatoa nguo hadharani mbele ya watu wa aibu.
Yule wa,
So wakaamua, sababu pia hao si wachache vile, na unajua hewa hatuuziwi, wanapumua venye kama yeye venye anapumua.
Anapumua kama kawaida. Exactly.
Wakaamua hao wajipange na biashara zao na mambo mingi, labda Mukisa ajitoe mwenyewe aende kuwatembelea. That's the only way.
That is the only way.
Yeah,
But they are well up, huh?
they are well up. Yeah, and doing good.
So do you think that Mama Maxwell anaweza kuwa involved na ile gun shooting despite the political assassination journey?
Yeah, of course Mama Maxwell simuoni mzuri, sababu kuna wakati Mama Maxwell wakiwa na Damba walikuwa wana cooperate ina maana that inaweza leta confusion.
Ile
So hata ikafika mahali nikauliza Mr. Mukisa, "How is it going? Mbona naona Mr. Damba hapa na mke anataka kunyemelea shamba lako?"
Ananyemelea bibi.
Kanieleza, achana Damba, Damba ni ule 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 tu.
Ni yule yule tu.
Mr. Mukisa yeye hakushindania hayo, lakini lazima Mama Maxwell alikuwa anajua nini kinaendelea, sababu after that, after Maxwell akiwa na 3 years is when the whatever happened, the shooting, and she never came back.
Because walikuwa kimoja na dawa. The shooting and na bibi mama kupotea, Mama Maxwell kupotea.
Alidamba went away.
So she might be involved in that gun shooting.
No, not in gun shooting, but betraying Mr.
The family, yeah.
Mukisa because of properties.
Because of property, yeah? Wa. Na akipatikana itakuwa vipi?
It's up to her. Sababu Mr. Mukisa is not a si murahisi na tuko na information. Lakini yeye unajua pia chochote hufanyika na utendeka. Mtoto huzaliwa na kufa. Kuna tafuta mwingi.
Mwingine.
So hata Mr. Mukisa kulingana vile namuelewa, is a gentleman and a man of people. I don't think kama anabeba hiyo kitu na uzito sana. Mama Maxwell yeye mwenyewe akitaka kurudi, so ni kama kufuga umbwa, ukijua dakika ya mwisho itakuuma. Kwa hivyo unakaanga tu, ni kitu umezoea, unakaa ready.
Unakaa ready.
Yeah,
But let us hope kila kitu itakuwa fine, sio?
everything will be fine.
Thank you so much, Kabaka, for coming. It is an honor hosting you. Nashukuru, sio?
Okay.
Guys, thank you so much for your time. Mazee, I always always appreciate. Guys, mumesikia from the horse's mouth because mimi sikuwa Uganda that time unless tupate information from Kabaka and the people, na ametu promise that Mukisa very soon anapatikana. Even Mama Maxwell mwenye alikuwa inasemekana kuwa anaweza kuwa amehusika na kifo na the gun shooting despite the political thing ama their political assassination, she might be involved in one way or the other. But guys, we know the truth very, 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 very soon. So guys, keep the key points on fire. Keep subscribing, keep doing your thing, because we are all near to the justice, because the season 3 of the Triple S story is all about Kabaka's property, reuniting and everything. But let us hope that all is well. So guys, thank you so much for your time. I always always appreciate. So make sure that you subscribe, like, comment and share. Mazishikanisha dots ziweke pale hivyo kwa comment section. So guys, let us meet on the next episode. Asanteni.